نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده فلا له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, neema za Allah anazotuneemesha ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake kubwa anatuneemesha kwa neema nyingi kila wakati. Kila mmoja katika sisi hakosi neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Allah anasema mkijaribu kuhisabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Kwa neema za Allah ni nyingi, wajibu wetu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo. Katika neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ni neema hii ya zawaji, neema ya kuoa. Hii ni neema katika neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anazotuneemesha. Kuoa ni moja katika alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Ni katika alama zake Allah subhanahu wa ta'ala kukuumbieni wanawake kutokana na nafsi zenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia mapenzi na huruma baina yenu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hilo kuna alama kwa watu wanaotafakari. Idhan zawaji, kuoa ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik jambo hili la kuoa ni katika sunna za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wake wote Allah subhanahu wa ta'ala walioa. Kwa hiyo kuoa ni katika sunna za mitume alayhimus salatu wassalam. Mtume sallam ameoa zaidi ya mke mmoja na alikuwa na watoto. Kwa ni katika sunna za mitume alayhimus salatu wassalam jambo hili la kuoa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadui wa Uislamu, Makureish walianza kumwambia Mtume na kulaumu, kwa nini mtume huyu anaoa? Kwa nini mtume huyu ana wake na anaoa?
Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii raddan ala haulai Quraish, na kumwambia walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tulipeleka mitume kabla yako na tukawajalia nao wanawake zao, wana watoto wao. Walidhalik al-Imam Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah katika aya hii yaqul ayaibuka a'da'uk bi an kana laka azwajun wa dhurriya, hivi wanakutia aibu maadui wako. Ayaibuka a'da'uk, wanakutia aibu maadui wako kuwa wewe umeoa una wake na watoto. Kama kana liikhwanika almursalin, hivi pia walikuwa ndugu zako mitume, pia walikuwa na watoto, walikuwa na wake, walikuwa na watoto. Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullah katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkami Al-Quran katika aya hii anasema hadhihi al-aya dalilun ala at-targhib fi an-nikah wal-hadd alayhi wan-nahy 'an at-tabattul wa huwa tarku an-nikah. Abu Abdullah Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah anasema katika aya hii kuna kupendekesha kuoa na kuhimiza Waislamu waoe. Pia aya hii inakataza utawa, kuacha kuoa. Wanahi ani tabattul, aya hii inakataza utawa, kuacha kuoa. Kwa aya inapendekesha na kuhimiza Waislamu waoe, ambao hawajaoa waoe, vijana waoe. Jambo la kuoa ni sunna, sunnatul mursalin alayhimus salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unaamrisha na kuhimiza jambo la kuoa kwa sababu lina masalih, lina maslahi mengi ya dunia na akhira. Moja katika maslahi hayo takthiru nasli almuhammadiyya, takthiru nasli alummati almuhammadiyya, kukithirisha umma. Umma kila unapokuwa wengi, watu kila wanapokuwa wengi Waislamu, ndipo inapopatikana izza, utukufu na haiba, kinyume cha ikiwa watu ni wachache. Takthiru nasli lummati almuhammadiyya, kwa kuoa, kukithirisha umma, moja katika malengo na maslahi ya nikah na zawaji. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tanakahu takatharu fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, oaneni muwe wengi. Tanakahu takatharu, oaneni muwe wengi, kwani mimi nitajifakharisha na umma nyingine kwa sababu ya wingi wenu siku ya Kiyama. Wa fi hadithin akhar yaqulu an-nabiy sallam tazawwaju al-wadud al-walud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, oweni mwanamke mwenye mapenzi, mwanamke mwenye kuzaa sana. Tazawwaju alwadud alwalud, oweni mwanamke mwenye mapenzi, mwanamke mwenye kuzaa sana. Fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyama. Kwa hiyo jambo la kuoa ni jambo limeamrishwa na Allah, likaamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kukithirisha al-ummatul muhammadiyya. Lakini pia katika maslahi mengine ya kuoa, mke ni stara kwa mume, kama alivyo mume ni stara kwa mke. Mke ni stara kwa mume wake na mume naye ni stara kwa mke wake. Mke ni hifadhi, inamlinda mume na kufanya machafu. Mke anamlinda mume wake kufanya mambo machafu ya zinaa na uzinzi. Kadhalika mume naye ni stara ya mke wake na ni kumlinda mke wake kufanya mambo machafu. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wanawake ni vazi kwenu na nyinyi nanyi ni vazi kwao. Wao wanakustirini nyinyi na nyinyi mnawastiri wao. Katika maslahi ya kuoa, mke anamlinda mume wake na mambo machafu, kadhalika mume naye anamlinda na kumuhifadhi mke wake na mambo machafu ya uzinifu.
Katika maslahi mengine, mke ni stara kwa mume, mke ni utulivu, mke ni utulivu kwa mume. Mume anakwenda kazini, anajitahidi, anahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utulivu wake ni kuwa na mke nyumbani, anapata utulivu mume yule kwa mke yule. Mke sakan ni sakani la mume wake, kama vile mtu anavyotafuta nyumba ya kuweza kujihifadhi na kuwa na utulivu na kujilinda na mvua na jua na baridi, vile vile mume anatakiwa atafute mke iwe ni sakani yake. Hakadha katika maslahi ya kuoa ni kwamba mke ni sakani, mke ni utulivu kwa mume, mume anapata utulivu kwa mke wake. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya suratu Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, ili mpate utulivu kwa wake hao. Kwa hiyo mume anapata utulivu kwa mke. Mke pamoja na kwamba ni stara na kumkinga na uchafu, lakini pia ni utulivu kwa mume wake. Mume kile anavyohangaika hatimaye anapata utulivu akirudi nyumbani kwa mke wake, kinyume cha mtu ambaye hana mke, hana utulivu. Kadhalika katika maslahi ya kuoa, adhurriya tayyiba, watoto wema watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika malengo ya kuoa ni kuwa mtu apate watoto wema, watoto wema watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى حكاية عن زكريا عليه السلام قال رب هب لي ذرية من لدنك ذرية طيبة، رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. E Mola wangu, nipe watoto kutoka kwako, watoto wazuri, watoto wema, wewe ni mwenye kusikia dua. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. Dua ya Nabii Zakaria alayhi salam akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe watoto wema. Na hivi hivi ndivyo wanavyotakiwa waume, anapooa mara kwa mara amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe watoto wema watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. يقول الله سبحانه وتعالى وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ndugu zangu Waislamu, kuoa kuna changamoto nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaelekeza amri kwa wanaume, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri hao wanawake. Waashiruhunna bilma'ruf. Jambo la husnul muashara, kukaa vizuri, ni jambo ambalo ni wajibu kwa mume na mke. Mume anatakiwa akae vizuri na mke wake, halikadhalika mke anatakiwa aishi vizuri na mume wake. Ni amri ya pande zote mbili. Husnul muashara ni jambo ambalo la ushirikiano baina ya mume na mke. Mke aishi vizuri na mume wake, na mume aishi vizuri na mke wake. Walidhalik yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katika mwisho wa aya hii, qala ta'ala fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ikiwa mtawachukia, mmewaoa halafu hatimaye mkawachukia, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Huenda unachukia jambo lakini Allah akatia katika jambo lile khairi nyingi. Unachukia, kumbe kuna khairi nyingi katika jambo unalochukia. Aya inaamrisha na kukataza mume kumchukia mke. Mume asimchukie mke kwa sababu ndogo ndogo, kwa mambo madogo madogo. Mume anatakiwa asimchukie mke wake. Ni katika husnul muashara.
Mume kutomchukia mke ni katika husnul muashara iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waashiru muashara. Mke amejipamba, amejitia marashi, mume anakwenda majasho majasho yake, si katika husnul muashara. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, habru hadhihi al-umma, yaqul: inni uhibbu an atazayyana limra'a kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda nimpambie mke wangu kama ninavyopenda yeye anipambie. Inni uhibbu an atazayyana limraati, mimi napenda nimpambie mke wangu kama uhibbu an tatazayyana li, kama ninavyopenda yeye anipambie. Ni katika husnul muashara kukaa vizuri na mke, akijipamba kwa ajili yako na wewe unajipamba kwa ajili yake. Hakadha, akijiweka marashi, wewe tafuta marashi mazuri zaidi uweke kwa ajili ya mke wako. Katika husnul muashara. Lakini pia katika husnul muashara ni mume kukaa na mke wake hivyo hivyo, pamoja na kwamba yuko kombo kombo, ni kukaa naye hivyo hivyo. Wahia indaha iwaj, ana kombo kombo alizonazo, ana makosa mengi alionayo, kaa naye hivyo hivyo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi sahihain فيما رواه أبو هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا فإن المرأة خلقت من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته عاشت وهي في عوج fastawsu bin nisa'i khaira. Mtume anasema kaeni na usianeni kheri kwa wanawake, istawsu bin nisa'i khaira. Mtume ameanza kwa ibara hii, hadithi hii akaimalizia kwa ibara hii, istawsu bin nisa'i khaira, usianeni kheri kwa hawa wanawake, kwani mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu. Fa innal mar'a khuliqat min dhila wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'la, katika kitu ambacho ni dhaifu sana katika mbavu ni mbavu ya juu, na ndiyo aliyoumbiwa mwanamke. Wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'la fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukijaribu kuiweka sawa mbavu utaivunja. Wa kasruha talaquha, kuivunja ni kumwacha. Fa in dhahabta tuqimu kasartahu, ukijaribu kuiweka sawa mbavu hiyo utaivunja. Wa in taraktahu, ukiiwacha utaishi naye na huku iko kombo. Fastausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake khairi. Kwa hiyo mwanamke ana makosa mengi, ye si malaika, si hurul ain. Bwana harusi na wanaume wote waliooa na ambao hawajaoa, hizi nasaha ni zao, si huyu bwana harusi wa leo, bali kila atakayeoa na kila aliyeoa, hizi nasaha ni zake. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Katika husnul muashara ni mume kumfundisha mke wake dini. Mume amfundishe mke wake dini, kwa sababu wanawake wengi, sisemi huyo wa leo, mke wa leo, nasema wasichana wengi hawajasoma dini. Wasichana wengi hawajasoma dini. Ukioa msichana ambaye hajasoma dini, wewe mume una jukumu la kumfundisha mke huyo. Kama huwezi kumfundisha, mpeleke madrasa akasome. Kuna durusi za wanawake zinaendelea hapa, tunajua hilo. Mpeleke akasome na wanawake wenzake, ajue akida yake, ajue ibada zake, ajue akida yake, ajue manhaji yake sahihi, kwa sababu kuna wapotoshaji wengi sasa hivi. Kuna wapotoshaji wanapotosha watu akida zao, wanapotosha watu manhaji hii sahihi ya Mtume. Kwa hiyo mpeleke madrasa akasome, ni jukumu lako sasa hivi. Jukumu la wazazi limeondoka baada ya wewe kumuoa mke.
Sasa hivi ni jukumu la mume kumfundisha mke wake ajue ibada zake, ajue akida yake sahiha, ajue manhaji yake sahihi. Pia katika husnul muashara ni mume kuboresha mapenzi yake mara kwa mara kiasi cha uwezo wake. Aboreshe mapenzi yake kwa mke wake kwa zawadi zawadi. Akipata wasaa zawadi, amemnunulia kitu kidogo anampelekea, hata kitu kidogo, hata apple moja ni zawadi anampelekea mke wake kwa ajili ya kuboresha mapenzi. Kila akipata wasaa nafasi anamnunulia zawadi, anampelekea. Husnul muashara. Lakini pia kumwambia maneno mazuri, ajiepushe mume kumwambia mke wake maneno machafu, maneno mabaya. Amwambie mara kwa mara maneno mazuri, maneno ya huba na mapenzi. Asimwambie maneno ya kumchukia, maneno ya kumuudhi. Kama yeye asipopenda kuambiwa maneno machafu, na yeye asimwambie mke wake maneno machafu. Ibn Kathir rahimahullah, Abul Fida, katika tafsiri ya aya hii ameweka kaida muhimma, qala kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithlah. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithlah. Kama unavyopenda kwa mke wako maneno mazuri, unapenda akufanyie vitendo vizuri, akupikie vizuri, na wewe pia mfanyie mambo mazuri. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithla. Wewe unapenda maneno mazuri kwa mke wako, akwambie maneno ya mapenzi mara kwa mara, na wewe pia fanya hivyo hivyo kwa mke wako. Hadhi qaida muhimma, kila mtu anatakiwa aiweke mbele kaida hii. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al anta biha mithla. Kama wewe unavyopenda kwake, na wewe mfanyie hayo unaoyapenda ufanyiwe. Hizi ni baadhi ya nasaha za maulamaa wakifasiri waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Nasalu Mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.